Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi rahmani rahim. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kukutana tena leo katika kikao chetu ambapo wiki jana tulikutana tukiwa na competition regarding how to conquer your fear. It was very successful. Watu wametupa moyo mkubwa sana. Watu community imepata moyo juu ya juhudi yenu. Kwa hivyo tutaendelea na competition nyingine ambayo itakuwa insha Allah taala kwenye mwezi wa August, kwa sababu we need preparation. Lazima tuwe tutajipanga ili tukiingia katika ule mtihani iwe muna information nzuri. Topic ambayo tutakuwa nayo katika huo mtihani mwingine, topic itakuwa regarding attitude. Kwa hivyo leo kidogo tutatoka kwenye topic nyingine, topic ambayo nimeona ina umuhimu mkubwa sana katika kujiendeleza tukiwa tuko katika jahazi hili la maisha. Topic yenyewe ni put a stop loss order on all your worries. Ina maana gani hino? Kuweni na mimi, tuweni na utulivu, tuone topic ya leo itatupa, itatulekeza na itatusomesha kiwango gani. Topic hino ambao mimi nimeitagua ita touch kuanzia wanafunzi, kuanzia wazazi, kuanzia wafanyibiashara, kila mmoja hino topic itamdara. Put a stop loss order on all your worries. Hii kwa bahati mbaya niiangushe mimi mwaike. Maji haya yaliyokuwa ndani ndio yashamwaika. Tunasema Kiswahili, maji yakimwaika hayazoleki. Hakuna nguvu yoyote, hakuna super power yaweza kurudisha toni ya maji haya kwenye hii glasi. Hakuna teknolojia yoyote itatoa maji haya tone irudishe kama yalivyokuwa safi haya maji hapa ndani. Haya maji yashamwaika, pengine glasi pia imevundika. Sasa hapa twasoma kitu gani? Put a stop loss order on all your worries. Glasi imevundika. Sasa ukiwa uko reactive, ni mtu wa hasira, wewe utaanza kupiga kelele, kama ni mtoto nyumbani, kama ni mfanyikazi, pengine umpige mpaka makofi. Athari itakuwa kubwa sana kwa yule utakayemtendea jambo hilo. Sasa hebu tutizame ile wewe ulivyo react mpaka ikakupandisha hasira, mpaka ikazusha kupiga wewe. Hebu tuangalie a stop loss na mimi kitu gani? Tuithamini hino glasi hino. Hii glasi zikiwemo sita hizi pengine shilingi 200 hizi, 200 shillings. Na hii glasi pengine hii moja ukifanya hesabu ni 25 shillings.
Pengine nishaitumia miaka 3 mimi hii, kwa hivyo thamani yake maybe is 5 shilling, ishaanguka thamani. Lakini kwa sababu hukutathmini pale mwanzo, ukavalue ile glasi na vile utakavyo react na ile damage ambayo utafanya, basi unafanya jambo la hasara kubwa kuliko ile glasi na maji kumwaika yale. Sasa kuweni na mimi polepole pole, tuone ukiwa uko reactive katika jambo lolote, hasara yake itakuwa ni nini? Kwa hivyo unatathmini kabla wewe huja kuamua kuchukua hatua yoyote. Mwanzo put a stop loss. Angalia hichi kitu ambacho mimi nataka kupigana nacho, pengine nimpige mtu, pengine nimuumize mtu, halafu pengine psychological umueffect, kama ni mtoto, kama ni mwanafunzi, just because of 5 shilling thamani ya hii glasi. Kwa hivyo utakapotia thamani katika kile kitu utarudi nyuma wewe, huwezi kuwa reactive, huwezi kureact tena ukafanya kitu ambayo ni hasara kubwa sana. Tutakuja kuweni na mimi vile vile polepole niwafahamishe hasara gani binadamu aweza akapitisha ikiwa hatatumia huno mfumo wa stop loss katika maisha yake. Na dasturi ya maindi likitokezea jambo inakuza lile jambo, unaliona kubwa, ina plus, ina multiply, haijui subtraction, haijui division. Utaliona lile jambo kubwa. Ukishapitisha ile hasara, halafu ndio unakuja unatulia, unaona what have I done, kitu gani mimi nimefanya. Ukija wathamini class ile glasi kuliko binadamu, kuliko mtoto wako, kuliko mwanafunzi. Kwa hivyo ikiwa utakuwa nayo katika maisha yako hii, katika jambo lako lolote, wewe utakuwa saa yote hupitishi hasara, alafu ndio ukaja ukajuta. Hebu tueni na ya pili hino, namba 2 asema nini? The father, the child and the sofa set. Katika mtandao umepita sana hichi kisa ambacho kilinitia masikitiko makubwa sana. Pengine mmekisikia, pengine mmekiona katika mtandao, lakini mimi kilinitouch, kikanipa masikitiko makubwa sana. Kuna baba na mtoto wake. Siku moja baba ameingia ndani ya nyumba baada sofa seti yake kwenda kuitengeza, akaibadilisha ile nini kile kitambara, akatia mpira mwingine ile katika ile sofa set. Ile sofa set ikamkosti yeye maybe 6,000 7,000 pesa zetu. Sasa kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, huyu baba akaja akangia siku moja, yule mtoto wake mdogo miaka 3 4 ametukua kalamu hizi makapeni, akatukua katika moja katika lile sofa, akija amechora lile. Baba mtu akaja akaingia ndani ya nyumba. Akiingia aliona kochi juzi siku 3 amelibadilisha mpira, yule mtoto wake amelichora. Hakufanya kitu, akapandisha. Alipopandisha akaenda akatukua fimbo, akaanza kumpiga huyu mtoto, akampiga.
Baada ya kumpiga akaona haitoshi, huyu anitia hasara kubwa sana mimi, huyu kochi juzi tu nalitia kitambara ili ajalifanya hivi. Akatukua uwaya akenda akatafuta mahali kwenye chuma akamfunga yule mtoto kwenye rumu. Kwa hasira akatoka baba. Akitoka sasa, mama ajua mtoto yuko na baba ndani, na baba antoka kwa hasira, hata hakusema pia. Mama aona kimya kikubwa hichi, nifanyeje mimi? Akaita kimya, akenda. Akifika chumbani amwona mtoto amfungwa na waya, mtoto mdogo amemfunga na waya, damu za mkatika yule mtoto. Mbio akampigia babake simu, akamwambia ndo mwanzo, akaita akaona yuko pale, akaona hayuko, akampigia simu mbio, baba akaja. Akija hali alivyo mtoto, mbio yule mtoto akapelekwa hospitali. Akapelekwa hospitali, akapewa matibabu. Sasa akarudi nyumbani, ikabidi ule mkono lazima ukatwe, sumu ya panda, hauna budi, lazima mkono ukatwe. Ikabidi mtoto akatwe mkono, ukakatwa mkono. La kusikitisha sasa, mtoto akahili akapoa, amwambia babake, baba, basi sitachora tena kochi, kwa hisani yako rudisha mkono wangu. Lo, jambo la kusikitisha sana. Arudishia mkono, basi sitachora tena kochi mimi. Haya, tufanye tathmini ya lile kochi alilochora. Shilingi 6,000 sofa ya pisi 4, hali itakuwa 1,200, 1,300. Mtoto amekatwa mkono. Na kama aliput a stop loss, akajua kutoka mwanzo, hebu nifanye hesabu, huyu mtoto nampige mpaka nimuumize, hili shilingi ngapi hili kochi? Litakosti kitu gani kochi hili hata mimpige mpaka nimuumize? Hakuwa na kazi hiyo, hakuwa na hesabu hizo yeye. Mwanzo piga. Kwa hivyo katika jambo lolote put a stop loss. Tutakuja kwa wanafunzi leo, tumeingia kwa parent huyu, tutasongea tuingie kwa wanafunzi pia pole pole. Kwa hivyo katika jambo lolote wataka kuwa reactive, wataka tukua hatua, mwanzo kaa kando ndani, uangalie hii hatua nitakayoitukua mimi, hili ambalo mimi huyu pengine nitampiga, pengine nitatukua hatua fulani, what will it cost? Itani cost kitu gani? Halafu tuangalie Bwana Mtume katika topic hino, put a stop loss, atatufundisha nini? Hakuna mahali kwengine tuweza tukategemea tukaona tutanufaika. Sasa baada ya kujua haya, hebu tuangalie Bwana Mtume ana kitu gani atatupa ambacho kiko na mnasaba wa topiki yetu leo. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mjumbe mtukufu atuambia katika hadithi yake, ihris ala ma yanfauka, fanya pupa katika mambo yako unayoyataka. Wastain billah wala tajaz, fanya pupa katika mambo yako ambayo wayataka, kisha umtegemee, umuombe Mwenyezi Mungu, tena usichoke katika kumwomba. Haya ambayo nyinyi leo mumejikusanya, hakuna aloshikiwa kikoto. Leo ni mfano mkubwa sana Dunia nzima yatuona Old Town tumebadilika. Kwa sababu ya nini? Tuna pupa ya kutaka kubadilika ndani. Kila mmoja asikie ataka kuja, ataka tujoin katika hizi klasi zetu. Kwa hivyo ala ma yanfauka, katika yale yatakuwa na manufaa na wewe. Wastain billah wala tajaz, kisha muombe Mwenyezi Mungu wala usichoke. Waweza ukaomba, waweza kila siku waomba Mwenyezi Mungu, pengine ukaona Mwenyezi Mungu hatukui maombi yako, pengine hana haja na wewe. Katika kutochoka, hebu tutoe mfano tuone kama ikiwa wewe waomba Mwenyezi Mungu akachelewesha maombi yako. Hebu tutoweni mfano wa kidunia. Tutukulie baba na mtoto tena. Mtoto amwambia baba, mimi badili ya wewe kutoa pesa kila siku ukapanda tuktuk, kwa nini hununuli mimi baskili? Itakuwa kwangu mwepesi kwenda shule. We utapunguza gharama kila siku shilingi 100, kwa mwezi 3,000 kwenda 3,000 kurudi, kila siku 200. Kwa nini ununuli baskili? Sasa baba kumwangalia mtoto, huyu mtoto nikimpa baskili bado he's too young. Mwanzo safety yake barabarani ni mdogo sana huyu, kisha aweza akadivert. Sasa akawacha masomo akashika nini? Akashika machezo. Kwa hivyo namchelewesha mwanzo mimi huyu. Baba akijua hali ya mtoto hawezi kumpa baskili hivi sasa, kwa hivyo atamchelewesha akijua time is not ready mimi kumpa huyu mtoto baskili. Ingawa mimi napata hasara, nikinunua baskili mara moja nitakuwa basi nishasevu mimi, lakini hatafanya baba. Akimjua hali ya mtoto atakavyokuwa, pengine asisome tena. Sasa ndio hii Mwenyezi Mungu akituambia tusichoke, huwa ile maturity ya sisi kupawa lile utakalo, yeye ndio ajuae. Sisi hatuwezi kujua jambo wewe litaka leo leo nilipate, lakini ajua huyu kwa sasa he's not ready, siwezi kumpa huyu mimi. Kwa hivyo hii ndio hali Mwenyezi Mungu akikwambia, Bwana Mtume atufundisha wala tajaz, wala musichoke, we endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Isiwe ya yule bwana mmoja alikuwa na matatizo, akenda akapata mtu wa busara, akamwambia, wewe matatizo yako pengine unkosa kwa Mungu, pengine unamkosea Mungu, leta astaghfiru sana, mswalie Mtume sana. Sasa huyu bwana akaingia kutekeleza yale aliyoagizwa na yule bwana, akaomba akaomba aomba, aona kamba bado zinkazwa tu, mambo magumu, bamba gumu bado. Siku hiyo akaamua akasema, leo nitamweleza Mwenyezi Mungu. Akaenda shamaliza kuswali, akainua mikono akamwambia Mwenyezi Mungu, hakuna dua niloibakisha mimi usiku mtana na kuomba, basi hayeshi. Isiwe sisi twachoka katika kuomba. Kwa hivyo tutakuja, atatushika wapi Bwana Mtume katika topiki yetu hii ya stop loss? Twaja polepole. Hadithi endelee, yasema wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kadha wa kadha, na litakapokugusa lolote Litakapokusibu jambo lolote zito, usiseme ingekuwa ninafanya kadhaa au ninafanya kadhaa. Utakapopatwa na msiba wa aina yoyote, na tukisema msiba, msiba sio kufa mtu, kufiliwa lolote. Bwana Mtume asema hata kudungwa na mwiba ni msiba. Mtu husema akisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kudungwa na msiba pia, lolote ambalo litatia huzuni moyo wako basi ni msiba, akituambia Bwana Mtume. Kwa hivyo utakapofikwa na jambo lolote usiseme nikifanya kadha, nikifanya kadha, mimi halingekuwa hivyo. Lakini useme nini? Walakin qul qaddara Allahu wama shaa faal, Mwenyezi Mungu ameamua atakalo anafanya. Fa inna lau, hakika katika jambo lolote litakalokufika ukisema lau, asema taftaha amala shaitani, hiyo tayari ushafungua mlango wa shetani. Stop loss hiyo. Sasa wewe atufundisha Bwana Mtume, wewe likishakufika jambo wesema Mwenyezi Mungu ashanikadiria hili, atakalo afanya, wala usiseme lau ngefanya kadha ngefanya kadha. Washauri ya lau inafungua mlango wa shetani. Hino tayari ni stop loss. Bwana Mtume atufundisha katika jambo letu lolote, wewe utakalokuwa nalo basi wewe useme Mwenyezi Mungu amekadiria, atakalo anafanya. Sasa tusongea katika put a stop loss. Reactive way of a father to the child. Wasema when you are tempted to fight fire with fire, remember that the fire brigade usually uses water. Ina maana gani hii? Sasa twaweza kuwa na wazazi sisi, mara nyingi wanazungumza vijana, tukawa na wazazi ambao sababu ni nyingi sana, wakawa wao wako reactive, wana temper. Sababu ni nyingi sana. Kuna dawa pengine yuwala za sukari, kuna dawa za presha yuwala, kuna dunia yote ameibeba yeye ili kuhakikisha maisha yako yamekaa sawa. Sasa pale nyumbani baba aweza akawa ni mkali, aweza akawa baba yuko reactive. Wewe kama mtoto alokulea mpaka ukafika stage leo, pengine ushamaliza mpaka secondary, pengine umemaliza umesha graduate, pengine uko chini ya hapo, wewe uwe katika hali gani hapo nyumbani? Wewe uwe katika hali gani? Wewe uweze kucope na parents wako, ambapo dunia yako akhira yako yote iko hapo, uwe katika hali gani? Sasa mzazi atakapokuwa vile, kuna kisa nilikitoa siku za nyuma kitambo sana. Vipi mzazi aligeuka kwa sababu ya mtoto, aligeuka mtoto akawa yuko ndani, yuko vengine, baba mzazi au mama yuko vengine. Nikatoa kisa kimoja mimi. Hichi kisa kilitokea China. Barobaro baada katika ile family ya wale Machina, baada yule barobaro Mwenyezi Mungu akampiga nuru wa Uislamu. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nuri min rabbihi, yoyote nitakayemfungulia kifua chake akautaka uno Uislamu, basi ajue ni nuru Mwenyezi Mungu ameipiga kwenye kifua chake. Takbir! Huyu kijana baada ya kuipata ile nuru, akenda akawaambia wazazi wake, akawaambia mimi mmedecide nataka ungia kwenye Uislamu. Huu ndio mfano nataka tutukue kwa vijana. Wale wazazi baada ya kupata habari ile, ni dini ambayo hawataki hata kuisikia, waabudu vitu vyao vibonzo vile, waabudu vibonzo, waabudu moto, waabudu kila vitu vya ajabu ajabu. Wakamwambia, wewe kama utafuata dini hiyo, live alone, wewe si tutakufukuza nyumbani, basi na maisha yako kwa hatarini, usitutajie kitu hicho kabisa. Yule mtoto hakuteta na wazazi wake, hakuteta na wazazi wake. Kitu alichofanya, alitumia mbinu ambapo walikuja wakageuka wale wazazi. Mbinu gani alitumia? Nyumbani alikuwako yeye alikuwa si mtiifu hivyo na wazazi wake, akaja akageuka, nyumba watoto sita saba, akitumwa huyu enda yeye, akawa mtiifu wa ajabu pale nyumbani. Miaka 2 yuko katika hali hiyo, ndani amegeuka, lakini wazazi hawaoneshi kama yeye amesilimu, lakini la muuma ndani. Siku moja wazazi wakamwita yule kijana, wakamwambia, sisi tukujuavyo wewe, tabia yako wewe ulivyo difficult, wewe kitu gani wewe kinkugeuza mpaka ukawa mtiifu namna hii? Wewe kitu gani kimekufanya moyo wako ukawa laini sana wewe? Akawaambia, yale mambo ambayo nyinyi munayakataa mimi mmeyapata kwa huyu bwana mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takbir! Mafunzo yake yote mimi ni nyenyekevu kwa wazazi wangu. Pepo sitaiona kama sina radhi ya mama. Kutii ni mtii Mwenyezi Mungu. La pili imeshuka wabilwalidaini ihsana. Akawaeleza hino ndio ilomfanya mimi mapenzi yangu yote yametoka kwa Bwana Mtume, mimi niwanyenyekee nyinyi kiajabu kabisa. Basi baada ya kuelezea, hebu tupe vitabu, hebu tupe asema nini huyu bwana. Ile nyumba nzima ilisilimu ile. Takbir! Walisilimu wote kwa sababu aligeuka yeye ndani, wazazi wote wakageuka. Sasa sisi itatupa ibra gani? Ibra gani itatupa ili sisi, mzee yuko reactive, mzee pengine ana pressure, ana mambo ambayo amebeba, atakuwa vipi yule mzee mzazi wako awe atarudi nyuma? Wewe ndio mkatoa mfano, when you are tempted to fight fire with fire, remember that the fire brigade usually uses water. Ukiwa wewe wapandisha na yule apanda, basi mfano huu asema, ukiwa wewe wajipandisha watakazima moto kwa moto. Kumbuka fire brigade hawatumii moto kuzima moto, watumia maji. Wewe ni lazima utumie maji, utaipoza nyumba, wazazi wako watapoa. Si wao wakiwa wao wako juu na wewe wawa react. Wewe ukiambiwa kitu wakataa, wewe ukasema mbona mzazi uko hivi, ana sababu ya mzazi wako kuwa vile.
Na nyinyi wakati dunia hii mtafika wakati huo, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu atawapa utulivu hali itakavyokuwa, wewe utakwenda sambamba na vile kulivyo. Kwa hivyo put a stop loss kwa mzazi wako, put a stop loss. Ukijua mimi huyu mzazi mimi dunia yangu yote iko kwake hapa, mimi kufaulu kwangu ni kumtii mzazi wangu. Wewe utakapomtii mzazi wako, you are putting a stop loss. Kwa nini mimi nisiwe vile? Nafanya nini mimi sasa? Mimi pepo tayari mishaikosa, nitaikosa dunia mwanzo. Waona watu hii dunia wateseka, waona watu hawatanganyi maisha yao. Usitafute mambo mengine, usitafute ati kitu gani. Wengine hawana radhi za wazazi wao. Wamwona mtu apata tabu, wamwona mtu amesoma amegraduate, lakini wamwona hangaika tu. Na mtu wa kawaida wamwona yuwaishi kwa sababu ana blessings za wazazi wake. Kwa hivyo litieni maanani sana mzazi atakavyokuwa. Ni wewe utakavyokuwa ndio mzazi atakavyopoa. Sivyo baba, si hivi, sikufanya hivi, mimi ni kadhaa, lakini usiwe reactive. Moto hauzimwi na moto, moto unazimwa na nini? Na maji. Kwa hivyo hili ni moja, kufaulu kote ni wewe wawatizama vipi wazazi wako. Wewe ndani yako una dhana gani juu ya wazazi wako? Ni kitu muhimu sana. Hapo utakuwa wewe utafaulu, dunia yako itakaa sawa na akhira yako itakaa sawa. Hivi ndivyo ilivyo. Wakuta mtu kila fanyalo aliwi, wamwona mtu atukiza katika dunia hii kwa sababu hako in good terms na wale parents. Na leo mna mitihani vijana, mtihani mkubwa sana ambao mko nao nyinyi. Ni mtihani gani? Ni watoto, yeye ashagombana na wazazi wake nde, hana relation nzuri na wazazi wake. Twaletewa ripoti kila siku, mtoto barobaro amwambia mamake, we usiniambie mimi hivi, amnyoshia mamake kidole. Amepata wapi haya? Gurupu ambazo mtakuwa nazo hizi, ndio hapa tabu yote iko hapa. Akwambia nini Buda huyo? Mkaushie tu wewe huyo. Hizi ndio lugha ambazo zatumika. We mkaushie, lakini utakauka wewe ujue. Kwa hivyo hiyo utakapoweka kwa kuwa mimi nitakavyofanya hivi kitu gani, mimi ujikusanye, uwe utakwenda na maadili ya Uislamu ambayo baba mama atizamwa kwa njia gani. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo mmezungumza reaction kwa mzazi alivyomfanya mtoto. Sasa tunazungumza mtoto kwa mzazi. Put a stop loss. Fikiria mwanzo lolote utakalolifanya, na narudia tena, uangalie rafiki gani uko naye, uko na rafiki aina gani? Yule ndio kama familia wewe utakuwa umweka, akiwa amekutosa shakutosa. Mimi mara nyingi hutoa kisa cha mtoto wangu, nakwenda tu kwa ripoti, mwalimu anaambia mtoto wangu yuko form 1, anaambia mtoto wako aendelea vizuri, lakini kitu ambacho nachelea, mwalimu anaambia, ni kuwa marafiki ambao yuko nao Hao marafiki sisi hatuwakubali hapa shule, ni kuwa watoa fee tu, lakini hakuna future kwa marafiki wale. Na mimi namwambia mtoto wako, akatuonesha geti ya shule ile pale, akasema itizame ile geti, bado miaka 3 ule mlio mlango mtakaotoka ule. Mimi nakwambia, amwambia mtoto wangu mbele yangu, mwalimu, ikiwa rafiki alikuharibu akakupa tabia mbaya, pale mukitoka hutamuona tena pengine katika maisha yako yote. Na kama una rafiki mzuri akayanyosha maisha yako, ataka kusoma, ana ambition, ashatagua career ataka gani, basi huyo stick to him, huyo huenda mkaja mkafanya kazi pamoja, huja mkaonana, mukaungana, mkaja mkashirikiana kwa jambo la kheri. Lakini mbaya, hakikisha hutamuona tena na ashaharibu maisha yako. Hii ndio ujumbe ambayo nawapa nyinyi vijana. Wewe, you are cultivating your mind, wa create awareness kuja hapa, eh? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu you need changes, wataka geuka wewe. Mwenzako hana fikira ulionayo wewe. Wangapi twaweta hapa hawaji? Kwa hivyo atakapo dominate fikra zako, yeye akacontrol wewe atakavyo yeye, kumbuka sana, you are the decision maker katika maisha yako. Usiwe co-driver wewe. Wewe hatamu unazo wewe, wewe ndio utaliendesha gari lako la maisha. Umu Kulthumu, yule mwimbaji maarufu sana katika ulimwengu, aliimba nyimbo yake ya busara moja, akasema dunia ni kitabu, dunia ni kitabu. Kitabu hichi asema katika nyimbo aimba Kiarabu, wewe ndio utashika kalamu, you are going to write notes zote katika kitabu chako. Asema usimwatie mtu akaishika ye kalamu aandika historia yako wewe, usikubali hivyo. Buku ni lako, you write your own history. Usikubali rafiki aje achukue kalamu yeye andika kitabu chake, umepotea. Leo kuna influence kubwa, lazima katika kila klasi yetu lazima nilidare hili jambo. Mtu ameamua kula mongokaa, kuvuta uraibu, kufanya mambo mengine. Kwa nini fikra alionayo yeye ya uvundifu aivishe kwako? Why? Where are you? Wewe uko wapi wewe? Somebody is making a decision for you ndani ya maisha yako. Wewe uko wapi? Where are you? Na hatari iliyoko, 40 shillings, 50 shilling unapata marungi. Na hakuna alofanya haya mambo ikawa ata succeed. Hakuna. Give him time. Minkiwaona wale washakuwa chronic, wajua nawaita nini nini? Wajua kuna governor mtarajiwa, kuna senator mtarajiwa, kuna sijui MCA mtarajiwa. Sasa nikiwaona wale mimi huona hawa na huyu naye maiti mtarajiwa. Nani? Maiti mtarajiwa, hana umri, hana maisha. Nazungumza hivi kwa confidence. Mimi wenzangu ambao ninakaa nao, wenzangu ninasoma nao, pengine huyu awajua.
Omi awajua hawako wote, na mmoja mmoja ameondoka, sababu ni hiyo. Ono mmoja anaondoka, sababu ni hiyo. Itakuwaje wewe conscious yako spirit, spirit yako ambayo Mwenyezi Mungu asema faalhamaha fujuraha wa taqwaha, ameiumba, haijapawa mtume, haijapawa kitabu, asema ishaifahamisha, yajua zuri lake, yajua baya lake. Wewe uende ukaizime hii spirit, conscious yako ukaizime, iwe haitambui kitu tena kabisa, haijui swala, haijui mzazi, haijui kufunga, haijui chochote. Kitu gani itazima hii? Unaipa kitu ambacho hakikina maumbile, mwili wako wataka uraibu wowote, hauna umbile hilo. Kuna rafiki yangu mmoja anielezea, alimpeleka rafiki yake India. Akifika yule afanyiwa operesheni wa figo. Sasa akenda akafanyiwa testi zile, testi zote zile akafanyiwa. Akija amuuliza mgonjwa yule pale amekaa, amuuliza, huyu mgonjwa wako ni mlevi wewe, huyu ni alcoholic huyu? Yule asikia, mgonjwa asikia, asema nini, azungumza nini? Mimi nanywa tembo. Na mtu hana kitu hicho kabisa. Wakesha kufikiri ni kitu gani? Ripoti yasema huyu ni mlevi. Akakaa akafikiri, akafikiri, akasema nala marungi, mwambie nala marungi. Marungi ya detect, ripoti ya detect kama ni mlevi anwa tembo huyu, ni ulevi marungi. Hii ndivyo hali ilivyo. Si kitu wewe utakipa conscious yako, uizime akili iwe haiko tena. You are feeding your conscious yako spirit, waipa kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiharamisha kitu kile. Kwa nini udevelop wewe? Ule vitu mboga, ule makabichi, ule nini, wewe ndio ukapate vitu wala usiku hulali, huna uhusiano na watu, ibada zako haziko tena. Hupenda mara nyingi rafiki ambaye atakupeleka kwenye mfumo huno, basi huyo si rafiki kabisa. Kwa hivyo nimeonelea kuzungumza, imefika ule wakati ili katika wewe na mzazi wako uwe katika hali gani, uangalie Mwenyezi Mungu kitu gani na wewe atakutuza wewe katika maisha yako. Hakuna mtu mwenye radhi ya wazazi akapata shida, hakuna. Ni mambo ya kawaida tu yatamkumba, lakini hakuna kitu mateso. Mitihani iko, lakini mateso yatakuwa hayamfiki yeye kwa sababu ana blessings za wazazi wake. Kwa hivyo twangia kwenye ya ngapi sasa? Ya nne. Yasema nini? Nani anaweza kumsomea? Asome.
The driver and the traffic jam.
The driver and the traffic jam. Twasoma nini hapa sasa? Put a stop loss order on all your worries. Mtu apeleka gari, hino stop loss iko kila mahali, haiko nazungumza ya shule, ya wazazi, kila mahali iko. Angalia, tumezungumza ya sofa set, hasara iliyopita. Hebu sasa tuzungumzeni huyu the driver and the traffic jam. Mara nyingi twaona barabarani, mara nyingi twaona what is happening.
Mtu yuko ndani ya gari apiga honi, mbele kuna magari, bila ya kufanya hesabu, kwa sababu yuko reactive, apiga honi, yule ampigie honi hajui kule ende wapi, kuna magari zaidi ya 10 mbele, pu pu pu, apiga honi, hana fahamu. Akipiga honi yule mbele amfanyia hivi, pita kwa juu. Hatuangalie matokeo sasa. Basi pita kwa juu sasa, huyu ashaambiwa vile, sasa fungua kioo, amtukana. Akimtukana yule, na yeye sasa amtukana, toka na huyu atoka. Sasa pengine ndani ya gari hakuna wa kumtuliza yeye, ampakia mafalaluza watupu, toka, usikubali, usikubali, muoneshe. Antoka ndani ya gari aonda enda pigana na mtu pengine saizi yake. Akitoka huyu atokae ndani ya gari, Tyson ni mdogo, anamshika hivi nguo papa, nampiga kichwa, anaanguka, aokotwa chini. Sasa apelekwa hospitali, anaumizwa. Sasa afahamishe kutokea nini, pia una haya. Ehe, vilikuwaje? Ha, mi naona Ha?
Ibilisi ampita. Ibilisi ampita.
Sasa yeye akawaeleza, mi sikudhania pengine kutatoka kibabu kama mimi, ushafahamu, mi ningemuonesha tu siku mbili tatu, enda kwa Omi boxing, ningemuonesha. Sasa ntoka mtu kumbe dude la mtu binadamu hakumweza, sasa mmuumiza. Hata kule kujibu yeye hajibu, hawezi kujibu, na shaumizwa. Put a stop loss. Iko wapi sasa stop loss? Hapa yasema if it will cost you your peace, it's too expensive. Hii naiweka hapa na hii naiweka hapa. Asema ikiwa kitu kitaondosha amani kwako wewe, kitakuletea hasira, kitakuletea ile utulivu ndani ya moyo wako hakuna, usikinunue hicho, is too expensive. Wafanyaje sasa? Put a stop loss. Sasa wahesabu, mimi hapa barabarani naona nitachelewa. A stop loss sema hali hapa, baada ya dakika 7 mimi nitakuwa siku ashaondoka yule, ile magari yote yatakuwa hakuna. Hizo dakika ambazo wewe waona wachelewa, hali ukiwa unkaa nyingi sana sana ni 10 minutes. Take advantage ya zile dakika 10. Ufanyeje? Leta astaghfirullah, mswalie Mtume, subhanallah bihamdihi, subhanallahi alazim. Wako juu ya barabara at ease kabisa, at ease kabisa. Waleta tasbihi, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Wewe waleta dhikri pale. Hakikisha yale ambayo wewe waona wachelewa kule, kwa sababu umemuoccupy Mwenyezi Mungu, ujue kule ndako tafaulu tu. Hakuna wakati ulimwatia Mungu ule wakati basi utapotea bure. Ni kama swala ya Ijumaa, tuambiwa Ijumaa ukishasikia mwadhini ukawata kitu chochote ukawata, ukienda msikitini, Bwana Mtume atuhakikishia lile ambalo wewe umeliwata ukamkimbilia Mwenyezi Mungu, basi hakikisha lile jambo utalipata tu, huwezi kulikosa lile, kwa sababu umeoccupy Mwenyezi Mungu, ukawata dunia yako ukenda ukashika akhira yako, basi ile dunia yako Mwenyezi Mungu ataileta karibu pia. Kwa hivyo if it will cost you your peace, it's too expensive. Ikoti yasema hivyo.
Amani yako ikiwa itaondoka kwa jambo kama hilo, basi hiyo ni kitu kitakugharimu pakubwa sana. Kama hiyo hasara utaona kila siku. Mimi kuna siku mimi naja madrasa saa 3:30 naja tembelea watoto hapa juu. Mimi nilipoona magari kuna queue huku kuna queue kule, mimi nikasema hii muda walosimama barabarani, afadhali mimi nikapaki gari kule nyuma karibu na Ngomeni. Nikapanda nikashuka, nikaja nikaangalia watoto hapa. Nkija wao, huyu amwambia mimi sirudi na huyu amwambia mimi sirudi. Nikapanda juu, nikamalizana na walimu, nikamalizana na watoto, nikishuka wako hapo hapo bado. Sasa put a stop loss. Angesema mimi hasara yangu nini hapa, nitarudi nyuma tu. Nakumbuka ukiwa reactive, wewe pale ushaanza kuteta, pengine ni usubuhi, waanza na mahoni, fikiria kule endako sasa, utakuwa very reactive, you will spoil your day kabisa, siku yako umeiharibu kabisa. Uhakikishe ukitoka nyumbani you are totally at peace. It doesn't mean that you have to be driving ndio wewe mambo kama haya sikukumbe. Angalia usubuhi ukitoka, wewe umezungumza vipi na wazazi wako na ndugu zako, uwe very at peace inside. Wewe ndio utaona ukienda ukikaa masomo wewe yangia, utakaloambiwa na mwalimu you are totally there. Hukuondoka wewe na hasira, usubuhi yako inakuwa nzuri sana. Kwa hivyo hii no stop loss ndio alotufundisha Bwana Mtume. Lolote litakalokufika useme Mwenyezi Mungu amelikadiria hili, atakalo yeye hufanya. Haya, sasa twendeni kwenye challenges. Nyinyi muko katika mitihani ya kutafuta knowledge, muko katika mtihani ya kutaka kujua. Katika kumcha Mungu pia ni wale wasomi ndio wamcha Mungu zaidi. Kwa hivyo katika kule kutafuta knowledge, wewe watafuta ilmu, waweza ukasoma ukafanya bidii mpaka ukasema safari hii I'll make it. Sasa ukaja ukapata result zikawa hazikuridhi zile result. Wewe umesoma umefanya bidii yako yote ukapata result ambazo hazikuridhi wewe. Sasa kumbuka hapa nimeandika nini mimi? You either win or you learn, you don't lose. Ikiwa hukupasi lakini ulisoma, na yale masomo ulosoma yote you need them katika maisha yako. Si mkuwa mpaka uje number 1 ndio yatumike katika maisha yako. Whatever you have learned, yale yote wahitaji katika maisha yako katika kusoma. Kwa hivyo a stop loss, wewe hukupoteza kitu, hukupoteza kitu, ambapo wengine hupitisha hasara kubwa sana. Wengine wakwambia mimi ndio basi sitaki tena kusoma because I failed. Wengine audhu billahi min dhalik. Tulisikia story ya Lamu, mtoto amejitoa roho, amejitupa, sijui amejitia mahali gani, amejitia, ameitoa roho yake just because he failed. Na kwa nini usifeli na wewe wataka kujua? Tulieleza kirefu sana hapa what is failure. Kwa hivyo pale utakapoanguka wewe, kumbuka kuna kitu ulisoma, kile kitu you need it in your life, katika maisha yako wewe wakihitaji kile kitu. Hakuna kitu kilipotea bure. Zile kesha zako, kwenda matuition, waje kwa walimu hapa. Kwa hivyo Hakuna kitu kilipotea isipokuwa wewe ulinufaika tu. Kwa hivyo katika kutafuta elimu hakuna kitu kibaya kama kuvundika moyo. Katika kutafuta karia hakuna kitu kibaya kama kuvundika moyo. Ukivundika moyo, shetani ndio anakupata wewe. Hakuna kitu wewe utafanya baada wewe huna moyo tena. Tukaeleza siku za nyuma kuvundika moyo, Mwenyezi Mungu amemwita kafiri mwenye kuvundika moyo. Juzi Maalim Musin ameniletea klipu hapa, yule Prime Minister wa Britain, mwalimu wake wamwambia wewe utafeli tu wewe. Sasa aeleza mwenyewe asema mimi ninahidiwa sio mimi nitafeli, kumbe I became a prime minister. John Blair yule, sijui Tony Blair, kumbe nitakuja kuwa prime minister. Hivi ndivyo ilivyo dunia, as long as you don't lose hope, hukatiki tamaa wewe katika kufanya jambo lako. Hivi ndivyo ilivyo. The moment wewe ukikata tamaa, shetani ni karibu sana kukupeleka atakavyo yeye. Mimi naweza kusema kwa sauti kubwa, watoto ambao wale wanakula mongokaa nakula vichivi ni kwa kuwa hana tamaa tena, yeye hana kitu angoja. Lakini mtu ambaye ana ambition, ana kitu atafuta katika maisha yake, hawezi kuja kupawa kitu akala ikawa ndio basi. Sasa ubaya, atakuja mtu kwa mtoto a brilliant boy aje amtie kwenye mfumo ule, naye ende akale. Huyu ana malengo mengine na yeye ana malengo mengine, yeye shakata tamaa, there's no life in him anymore. Hii ndio hatari hii. Kwa hivyo katika kutafuta elimu, haya yatakukumba wewe, utakuja fanya bidii, utaanguka. This is life, maisha lazima yatakuwa hivyo. Hakuna kwenda juu moja kwa moja, lazima utakuwa downsized wewe. Leo wafanya wapanda, mara waanguka, mara wenda namna hii. Dunia iko hivyo. Ya mwisho yasema, when an accident happens of any kind, kukitokea jambo lolote, ajali, mtu wako kuondoka, watu wako kupotea, lolote ambalo wewe litakutia huzuni, Mwenyezi Mungu asema nini ndani ya Qur'ani? Kama alivyotuambia Bwana Mtume, usiseme lau ningekuwa ninafanya hivi, usiseme kama nilikuwa sikwenda. Sasa aeleza nini Mwenyezi Mungu? Asema ma aswaba min musibatin, hakuna msiba wowote utakufika wewe, fil ardhi wala fi anfusikum, katika hii dunia wala katika nafsi yako, illa fi kitabin min qabli an nabraaha, isipokuwa katika lauhu mahfudhu tushauandika, wewe siku fulani utapatikana kitu fulani, siku fulani utapatikana jambo fulani. Sasa pale litakakokufika pale, wewe hujivuti nyele, kwa nini linifika kama sikwenda mahali fulani. Sasa a stop loss ni hino ambayo twaizungumza hii. Asema hino dunia katika lile ambalo wewe umelipata au limekufika, dunia ilijikusanya, ilijiassemble mpaka ikaleta lile tukio ambalo wewe limekufika. Hakuna ni isolated moments zimetokezea. Kama kawaida yetu, Mate Omik azungumze, Alafu tunaye Sheikh Bilali hapa pia na mwingine yoyote ambaye ana maoni yoyote, ingekuwa vizuri sana kama kawaida yetu ya classes.